Sisi ni EZTV.
Hongera Wizara ya Elimu, juhudi zenu zinaonekana.
Kwa niaba ya Wizara ya Elimu tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa USAID kwa program za kusapoti elimu hapa Tanzania na hususan Zanzibar. Kumekuwa na miradi mbalimbali. Mradi uliotangulia kabla Jifunze Uelewe ni mradi wa Tusome Pamoja, ambao wenyewe ulijikita zaidi kwenye kufundisha watoto kuweza kujifunza zile 3 R's: kusoma, kuandika na kuhesabu. Na walifanya kazi kubwa ya kufundisha walimu, kuchapa vitabu na kugawa vitabu na kuwezesha wanafunzi kuweza kusoma. Na tunaona kwa kiasi kikubwa mradi ule umechangia haya ambayo tunayaona haya, ingawaje kuna room for improvement, kuna fursa ya kuendeleza. Na mradi huu wa Jifunze Uelewe ni mradi ambao wenzetu wameupanga kwa miaka 4 na nusu. Mimi kama inawezekana tumefanya miaka 3 sawa. Malengo yake ni kuendeleza mradi uliopita wa Tusome Pamoja, kuhakikisha kwamba watoto wetu hasa wa primary ya chini huku darasa la kwanza, la pili na tatu wanaweza kusoma, wanaweza kuandika na wanaweza kuhesabu kwa mujibu wa darasa na kiwango ambacho ipo. Na Zanzibar tuna mfumo mzuri wa tuna mitihani darasa la 4 na mkurugenzi wa mitihani yuko hapa na amerelease matokeo ya mitihani ya darasa la 4 karibuni. Imetupa takwimu za matokeo ya wanafunzi kila skuli, kila wilaya, kila mkoa, kila kisiwa na kwa taifa kwa jumla ya watoto walipopasi kwa kila somo. Sasa taarifa hizi zipo, lakini vipi tunaweza kuzitumia taarifa hizi kama wakaguzi, kama district education officer, kama wakurugenzi mbalimbali hapa wizarani? Ni kwa kutumia teknolojia. Na hawa wenzetu kwenye program hii tumeshirikiana nao pamoja kuandaa mfumo ambao taarifa zote za kielimu zote, uandikishaji, walimu, madarasa, vyumba, wafanyakazi kwa ujumla na performance ya wanafunzi itakuwekwa kwenye mfumo. Na tushukuru kwamba kuna idara ya ICT. Naomba niseme kitu kimoja kwamba hichi tunachokifanya hapa kwanza ni utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2006. Kwenye sera kuna component ya TEHAMA, kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika elimu. Na moja ya sehemu hiyo ni kutumia mifumo ambayo inakupa data na data hizo tunazitumia kwa ajili ya kufanya maamuzi. Na hapa ndo kwenye critical point kwamba tunahitaji data, tutapata vishikwambi, tutapewa vifaa hivi kuvitumia, lazima tusome namba hizi maana yake nini. Sasa madhumuni ya kupewa vishikwambi kwa maafisa wa elimu, wakaguzi na wote wanaohusika ni kuhakikisha unazitafsiri takwimu hizi kwa vitendo. Maana yake nini? Kama performance iko chini au performance iko juu, is it kwa sababu ya leadership ya walimu au mwalimu mkuu? Is it kamati ya shule ilikuwa imefanya kitu cha ziada? Is it kwamba wanafunzi katika kijiji fulani wana uwezo zaidi? Is it ni kwamba yani kuna mazingira lazima tujiulize, so what?
Inspector wamepewa tablet kwa ajili gani? District statistician wamepewa tablet kwa ajili gani? Subject advisor wamepewa tablet kwa ajili gani? Na watu wa high level directors wamepewa tablet kwa ajili gani? Ili tuwe align kwenye expectation kwa ajili ya matumizi ya hivi vishikwambi.
Tumetoa hivi vishikwambi kwa ajili ya kuweza kuboresha matumizi ya data katika kufanya maamuzi. Na kuweza kufanya hivyo, ili kuweza kutumia data kwa kufanya maamuzi, inatakiwa ziwe accurate na timely. Kwa hivyo ziwe na errors chache. Kwa kutumia vishikwambi hivi tutaweza kupunguza hayo kuwa na errors, lakini pia kuwa na kupata data kwa wakati na kuzifanyia maamuzi. Kwa hivyo tumetoa kwa inspectors wote ili waweze kufanyia assessment, lakini pia tunatoa kwa subject advisors wote ambao wataweza kusaidia katika kumsupport mwalimu darasani kwenye coaching and mentoring. Pia tumetoa kwa ajili ya ma-DEO ambao watafanya usimamizi wa hizo ukusanyaji, lakini pia kuangalia kwamba mfumo unaendelea vizuri. Na pia tumetoa kwa district statisticians ambao pia wanasimamia zoezi lote la data. Na Pia wakurugenzi wote wa hivyo vitengo kwa ajili ya provide oversight. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru, lakini pia tunaomba matumizi ya data ni very important katika kufanya maamuzi. Ukiwa na evidence ambayo iko accurate na timely, utaweza kufanya maamuzi yako vizuri. Kwa hilo naomba kuwashukuruni na karibuni.